KTN News.
Na viongozi kutoka kaunti ya Mandera wametoa wito wa kuandaliwa mara moja kwa marudio ya uchaguzi eneo bunge la Banissa. Eneo hilo halijakuwa na mbunge kwa takriban mwaka mmoja kufuatia kifo cha mbunge wao marehemu Kulo Maalim Hassan. Wakiongozwa na mbunge Abdul Haro, viongozi hao wamesema kwamba kuna haja kubwa kuziba pengo lililopo ili kuwapa wenyeji wa Banissa haki yao ya kikatiba ya kupata uwakilishi na huduma muhimu.
Wanafunzi wanataka basari Banissa. Kila mara wakati tunatoa basari katika constituency zetu tunawahurumia, tunashindwa tutafanya namna gani? Tuko na pesa ndogo, kuna wanafunzi wa kutoka Banissa constituency hawana mjumbe, hawana basari, tutafanya namna gani? Maendeleo ingine, kujenga mashule, kujenga barabara, kufanya vitu vingine bila mjumbe, watu wa Banissa wameweza kuteseka mwaka mzima. Na tunaomba Wakenya wengine wale ambao wanatusikiza sasa na wale ambao watatusikiza kwenye vyombo vya habari waweze kutusaidia ili hii jambo la kuhakikisha tumetengeneza IEBC imefanyika kwa haraka.
There is no way we can have a whole constituency without a representative for a whole year. It's inhuman. It is against the Constitution of Kenya. I can only call it a constitutional crisis as it is, because the people of Banissa deserve a right to be served. And we want the government to act on this as soon as possible. We've been making noise for the rest of the last year. And if you can't listen to this, I don't know what actions we will take next.
Kweli hiyo.